Naomba usinisikilize kwa kutumia masikio, nisikilize kwa kutumia moyo wako. Yes, your heart can listen. Ndani ya hili mwili kubwa, sijui wewe una kilo ngapi, mimi nina kilo 80. Lakini ndani yake kuna kitu kimewekwa, na hiki ndio kilitangulia kuwepo hata kabla huu mwili haujaja. Hiki kitu kinaitwa spirit ama roho, na ndio hicho ambacho kikitoka ukomo wetu umefika mwisho. Hii spirit iliwekwa na Mungu, na ndani ya hii spirit kuna package, kuna furushi, kuna bando la kila unachokihitaji. Yale makusudi yote Mungu aliyotaka tuyafanye hapa duniani ameyainstall kwenye hii spirit, kwenye hii software iliyoko ndani mwetu. Sasa hii spirit inapoingia katika huu mwili, na kimsingi sio hii spirit haingii kwenye mwili, kimsingi huu mwili ndo unakuja kujivalisha kwenye hii spirit, kwa sababu kilichoanza kuumbwa ni hii spirit kwanza. Na kwa sababu hii spirit ina package ya message za kufanya, message za kudeliver duniani, inahitaji mwili ili iweze kuoperate. Na ndio hapo wazazi wetu walipokutana, mimi na wewe tukaupata huu mwili, tukaifunika hii spirit, na hii spirit inatumia mwili wetu kuoperate. Sasa spirit hii ni kama ina package ya mwanga, package ya radiation, package ya energy ambayo inatakiwa i-communicate na mwili ili mwili usome hayo maelekezo na uanze kutekeleza. Sasa hii communication ya huu mwanga, hii energy yenye power, yenye kila kitu, haiendi moja kwa moja kwenye mwili, inapita kwenye daraja la soul, nafsi, au tumezoea kuita moyo. Na kupitia hapa huu mwanga ndo unaanza kufika kwenye mwili, mwili unaanza kutafsiri na kuanza kutekeleza maelekezo. Kama nafsi zetu zingekuwa clear, yani mwanga hakuna blockage yoyote, maana yake communication kati ya spirit na mwili ingekuwa 100%. Bahati mbaya sana, shida huwa zinatokea. Juu ya hii taa, juu ya hii spirit, tunaanza kuweka manguo, matofali, mawe, maumbao, kiasi kwamba ule mwanga, kama kuna mwanga unafikia mwili, basi ni kidogo sana. 95% ya sisi binadamu pengine ndio tunaupata huu mwanga au wanaupata, lakini majority wanapata kamwanga kadogo sana. Sasa kazi yetu ni nini? Kazi kubwa ambayo ndio msingi, ndio moyo wa hii program ya From the Soul to the Goal ni kukusaidia mbinu za kutoa nguo, kutoa matofali, kutoa maumbao, kutoa yaliyowekwa juu ya hii taa, ili tukiyatoa huu mwanga uweze kufika kwenye mwili. Na kumbuka, hakuna binadamu yoyote, sio mimi, sio mchungaji, sio shehe, sio mtu yoyote yule duniani ambaye anaweza kuongeza mwanga wa hii taa. Hii taa iliwekwa inawaka mpaka tutakapokufa, inawaka kila siku, ila sisi ni mwanga kiasi gani unatufikia, hilo ndo swala jingine. Kwa hiyo kazi rahisi sio kuanza kutafuta kubadilisha taa, huwezi kubadilisha spirit. Sio kuongeza voltage, huwezi kuongeza voltage. Unachotakiwa kufanya ama tunachotakiwa kufanya ni kuondoa matakataka yote yaliyoko juu ya hii taa ili hii taa iweze kuaccess mwili.
Na mwanga kutoka kwenye hii taa unapopenya na kufika kwenye huu mwili, kinachotokea ni nini? Mwili unaweza kuanza kusoma yale maelekezo. Bwana huyu ni mwimbaji na uimbaji wake anatakiwa utumie hivi. Na kimsingi hii nguvu itakuhamisha hata ulipo. Inawezekana kipaji chako ili kiweze kuleta matunda kilitakiwa kiwe Mbeya. Wewe si unafahamu mpunga huwezi kuupanda jangwani ukaota, wala tende huwezi kuzipanda kwenye mashamba ya mpunga zikaota. Maana yake nini? Kuna mbegu ndani mwetu ambayo inahitaji mazingira sahihi, wakati sahihi na utunzaji sahihi ili iweze kumea. Kwa hiyo kazi ya programu hii ya From the Soul to the Goal ni sisi kwanza kuclear hii nafsi yetu. Nafsi tukishatoa haya manguo matakataka, wala hatuhitaji kuiambia, sauti utaanza kuzisikia from your spirit, kupitia nafsi yako itakuanza kukuambia na kukupa maelekezo. Inawezekana maelekezo utakayoyapata ni tofauti na unachokifanya sasa, lakini hakuna shida. Polepole utaanza kujifunza namna ya kuingia kwenye uelekeo mpya wa maisha. Kitakachotokea sasa ni nini? Kutatokea mambo makubwa manne. La kwanza, vile vipawa vyako, talenti zako ambazo zilizimwa, zile ndoto zako zilizozimwa zitaanza kujitokeza. Jambo la pili, utakuja kugundua hivi vipawa vyako ulivyowekewa wewe havifanani na kipawa alichowekewa mtu mwingine yoyote yule. Inawezekana wote ni waimbaji, lakini wewe uimbaji wako utakuwa tofauti. Inawezekana wote ni waandishi wa hadithi, lakini uandishi wako utakuwa tofauti. Na hii itakutoa kwenye hatua moja kwenda nyingine, na ndio itafanana kile nilichokisema, utakuwa the most expensive kwa sababu utakuwa na kitu ambacho hakuna mtu mwingine yeyote ambaye yuko nacho. Jambo la tatu ni kwamba kwa sababu hii spirit ina uhitaji mwili ili iweze kuutumia kutimiza yale malengo au maagizo, maana yake ni kwamba lazima hii spirit itauhudumia mwili, itatatua changamoto za kiafya, itatua changamoto za changamoto za magonjwa, itatatua changamoto sijui za mahali pa kulala sijui wapi, itatatua changamoto zote kwa sababu ina uhitaji mwili uwe katika hali nzuri kuweza kuoperate. Jambo lingine ambalo huwezi kulifahamu ni kwamba hii spirit kwa sababu iko connected na God, kwa hiyo kutimiza haya malengo yako wala tena haitakuwa nguvu yako, itakuwa ni nguvu ya yule Mungu mwenyewe ambaye ameweka hii software huku ndani. Imagine ukienda kwenye uelekeo huu wa kile ambacho umekusudiwa kukifanya, nini kitatokea kwenye maisha yako? Maisha yatabaki kama yalivyo. Ukiona leo unaamka asubuhi unatamani kusikuche, unatamani masaa yaende haraka, ujue ni kwamba unafanya kitu ambacho hakiko designed. Lakini siku ukiweza ku switch frequency kwenye kile ambacho umekusudiwa kukifanya, utaona masaa hayatoshi, hukumbuki hata kula. Yaani utajishangaa tu kwamba una energy isiyo ya kawaida. Na hii maana yake tayari utakuwa umejiunganisha kwenye lile goal ambalo limekuwa driven by your spirit. Imagine how much hii ina thamani, yani kuinvest muda na pesa kwenye kwenda kwenye uelekeo huu kuna thamani kiasi gani, na ni pesa kiasi gani utatakiwa uzilipe ili uweze kufukua kilichojificha ndani mwako. And that's why ninakualika kwenye hii training. Ni training ya miezi mitatu. Mwezi wa kwanza tutajifunza hii mifumo, tutaanza kujifunza kusikiliza spirit na tutaanza kusikia sauti. Mwezi unaofuata ni kuanza kuweka mikakati sasa ya uelekeo mpya wa hii sauti uliyoisikia. Ndio maana nimesema, kwa sababu huduma yangu mimi ni kuwafungua watu. Mimi sina software ya kukuingizia kitu ndani mwako, uko navyo. Na ndio maana nimesema hebu kila mtu alipe 30,000 tu kama commitment fee tu basi, sio, haifanani na value ya hii program.
Na hakuna thamani yoyote duniani inaweza kufanana na hii program. Na hii ndio program ya From the Soul to the Goal. Hatutatumia akili zetu kuwaza Mungu katuwekea nini. Hapana, tunaenda pale alipoweka yeye mwenyewe. So, najua wakati unasikiliza hii sauti kuna kitu kinakuambia hii program inanihusu, hii program ni yangu, ni kweli. Sasa zipo sauti zitakuwa zinanyanyuka ndani mwako kusema, kwanza hatuna hela, kwanza huyu anayekuja kutufundisha yeye ana nini? Yeye, kuna a lot of voices zitakuwa zinaongea ndani mwako, ndizo hizo zinazo block. Mimi sina uwezo wowote, mimi ni binadamu kama wewe tu, lakini nimeletwa kwa ajili ya mission hii ya kukuongoza, kukupa mbinu za kuclear, kusafisha hii nafsi yako ili uweze kuaccess kile kilichoko ndani mwako. Hii ndiyo gift aliyonipa Mungu. Na siifanyi kwa uwezo wangu, hapana, nimeshajiconnect na yeye. Kwa hiyo yeye ndo ananiongoza cha kufanya. Kwa hiyo ukiwa unaniangalia mimi au unanisikiliza mimi kama binadamu, and you are mistaken. Please resist hiyo sauti ndani mwako, alafu ipe nguvu sauti inayokuambia this is for you, and please join kwenye hii program. It's not about giving me money, hapana. It's all about giving him God value ya kile kitu alichoweka ndani mwako. May God bless you and see you in the program. So kujoin, we text tu kwamba najiunga kwenye hii program kwenye namba 0755633711 WhatsApp, and then nitakuingiza kwenye darasa la ambao tayari wanasubiria kuingia kwenye program, and tarehe 10 tunaanza ku kick off. May God bless you. I can't wait to see you in the class.